Habari, kuna mwanafunzi wangu mmoja alitaka kujua ni nini tofauti kati ya wakati na muda. Wakati ni majira maalum yanayotengewa kwa sababu ya shughuli fulani. Mfano, shughuli ya kufundisha Kiswahili. Mariana anafundisha Kiswahili kuanzia saa 1. Kwa hiyo, wakati wa kufunza Kiswahili ni saa 1. Muda nayo ni kipindi fulani cha wakati. Inaweza kuwa saa, inaweza kuwa mwezi, inaweza kuwa mwaka. Yaani kipindi hicho chote, kwa Kiingereza tunasema period. Mariana anafundisha Kiswahili kwa muda wa saa 3. Kumaanisha saa 1, saa 2, saa 3. Muda wa saa 3 Mariana anafundisha. Huu ni kipindi cha wakati. Kwa hiyo kama Mariana anaanza kufundisha saa 1 asubuhi, Mariana atamaliza kufundisha saa 4 asubuhi. Kwa maana kuwa Mariana atachukua saa 3 kufundisha Kiswahili. Nini tofauti kati ya wakati na muda? Wakati unaweza kuwa wa saa huo, mfano saa 1 kamili, saa 2 kamili, saa 3 kamili. Lakini muda ni hicho kipindi chote cha shughuli fulani. Kipindi cha mwezi mmoja kutakuwa na mvua sana. Labda kipindi cha mwezi wa Machi ni kipindi au msimu wa mvua. Kwa hiyo tunasema muda wa mvua ni mwezi wa Machi. Natumai umeelewa. Mfano wa mwisho, tazama sentensi hizi. Muda wa kula ni saa 7. Wakati wa kula ni saa 7. Sentensi hizi mbili zina maana sawa. Kwa hiyo, muda na wakati unaweza kutumika kubadilishana.